Wakati tetesi na rumors mbalimbali zikiendelea kwamba huenda ASAP na Rihanna wameweza kuachana kutokana na skendo ambayo iliwakuta hivi karibuni, imeonekana kitu cha tofauti sana sana sana, kwa sababu mwanadada ambaye alikuwa anashutumiwa kutembea na mume wa Rihanna Muad alijitokeza hadharani na kuweza kupinga shutuma hizo na kuweza kujitetea kwa namna yake. So kitu ambacho kilipelekea tuwaone tena ASAP Rocky pamoja na Rihanna kuwa pamoja, na baada ya skendo hizi hapa kuendelea kusambaa kwenye maeneo mbalimbali ama kwenye mitandao mbalimbali, wawili hao waliamua kwenda kula zao bata bana, waliamua kutoka nje kidogo ya Marekani kuweza kwenda kula bata na vitu kama hivyo, kuweza kurefresh mind. Sasa wakati wakiendelea kufanya hivyo, wakati wanarejea nchini Marekani bana, polisi waliweza kumkamata mume wake Rihanna ASAP Rocky, na hii ilikuja baada ya polisi kwenda kukagua kwenye nyumba yake na kuondoka na boksi ambalo ilidhaniwa kwamba kulikuwa na ushahidi wa kuweza kumtia mbaroni ASAP Rocky kutokana na shutuma ambazo zinamkabili za kuweza kumshambulia mmoja kati ya watu wake wa karibu mwaka 2022, mwaka 2021 na kumkosa risasi tatu na moja kuweza kumpiga maeneo ya mkono. So hizo ndizo shutuma ambazo zilikuwa zinamkabili ASAP Rocky. Sasa hapo jana bana, askari waliweza kumkamata na kuweza kumweka ndani. Cha kushangaza kuweza kukaa sana, baadaye aliweza kutoka kwa dhamana ya dola za Kimarekani zipatazo 500,000. So hii ni zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania kama sijakosea kwa mahesabu ya faster faster. Unaweza kuona ni kiasi gani ambacho jamaa ameweza kutoa ili aweze kuweka dhamana na kutolewa nje ya kituo cha polisi. So kitu kingine ambacho kimewashangaza watu wengi baada ya rapa huyu hapa kutoka, ilionekana kuzongwa na polisi wengi sana wakati anatoka kwenye kituo cha polisi. Alionekana kuzingirwa na askari kama 9 hivi ambao walionekana kumzingira na vitu kama hizi hapo, lakini pia walionekana kumsindikiza mpaka pale ambapo alikuwa amepaki gari la kifahari ambalo lilikuwa limekuja kumbeba. So hizo ndo news ambazo zinamhusu mzee baba ASAP Rocky na mwanadada Rihanna. Hivyo wawili hawa wanategemea mtoto siku hizi za hivi karibuni, huenda siku yote kufikia kuanzia sasa mwanamuziki na mwanadada Rihanna anaweza kujifungua mtoto. So hicho ndicho ambacho nitamani kukujuza kupitia Bina Online TV. Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.